Mambo vipi msikilizaji na mtazamaji wa Stein TV, karibu sana. Mimi naitwa Katie the Air Personality. Story ni nyingi kweli kweli. Story nyingine ni kutoka kwa Petit Money. Wote tunamfahamu, mmoja kati ya wakaka ambao wako karibu sana na Wema Sepetu, lakini wanafanya shughuli nyingi sana hapa mjini ambazo zinawaingizia pesa. Ni baba ambaye ana familia tayari, ni mume wa mtu na vitu vingine kama hivyo. Petit Money amezungumza vitu vingi sana maisha yake ya nyuma mpaka kufikia sasa hivi, lakini pia ametoa historia ya jina lake la Petit Money Wakuache. Ile Wakuache imetoka wapi? Anasema kwamba Dully ndio mtu ambaye alimpatia hilo jina la mwisho ambalo linaitwa Wakuache, Petit Money Wakuache, kwa sababu alikuwa anapiga ngoma nyingi sana za Dully kipindi Dully anatoka. So design kama brother alikuwa akimkuta mdogo wangu Dully, Petit Money wakuache mdogo wangu, yani wakuache hivyo hivyo. So hata watu wengi walipokuwa wakimuuliza anasema mimi mwenyewe nimepewa hili jina lakini sijui. So end of the day alikuja akauliza akamwambia, unajua kwa nini nakuita wakuache? Kwa sababu umekuwa mtu wa pekee sana kwangu, mara nyingi umekuwa shabiki mkubwa, lakini pia wakuache hivyo hivyo, yani wasikuguse, wakuache, ndio maana halisi ya jina Petit Money Wakuache. Yes, lakini pia kama amezungumzia kitu kingine kuhusiana na hilo jina, Petit alipewa na Pancho Mwamba, marehemu huyu, mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri sana, lakini sasa hivi wametangulia mbele za haki. So design kama tunawaombea heri, Mwenyezi Mungu awapunguzie adhabu ya kaburi. So Petit Money ni jina ambalo alipewa na marehemu Pancho Mwamba, na jina hilo ndo analitumia mpaka saa hii. Lakini pia akazungumza kuhusiana na enzi zake wakati yuko nyumbani. Yes, kutoka kishoosho hivi labda mahali fulani pana show, kwenda kuona labda Maisha Club au wapi, ilikuwa ni noma sana kwa familia. So design kama brother Juma Nature alikuwa akienda anamuombea ruhusa kwa mama, mama mwache dogo, yani hivi anampigisha pigisha story, mwisho kabisa anamuomba ruhusa, dogo nitakuwa naye, sio nini na nini hivyo. So ruhusa nyingi za Petit Money Wakuache zilikuwa zinatoka kupitia mgongo wa Juma Nature. Yes. Lakini pia alizungumzia swala la Nuh Mziwanda kutoka kwake. Wakati Nuh anatoka, unaambiwa Petit anakwambia nilijitahidi sana kumsupport, nilijitahidi sana yani kumpush, lakini mwisho wa siku alikuja akanikataa. Vitu vikawa vingi baada ya kukutana na Shilole, msanii mkubwa tunafahamu, kwake pia hata kiumri ni mkubwa. So design kama alikuwa anaona kabisa yeye hapa nishakuwa star na vitu vingine kama hivyo. So alianza kumkataa Petit, na Petit anakwambia wimbo wa Jikeshupa, video ilishutiwa na simu yake yeye mwenyewe, imagine. So design kama mchongo ulikuwa hivyo na watu wakawa wamefikia huko. Tunaona sasa hivi Nuh anavyohaha kutafuta support kwa watu wake ambao walikuwa karibu wa kipindi hicho, na ameendelea kutoa lawama nyingi kwamba hawampi support. Kumbe kuna watu ambao walitaka kuwekeza kumsupport sana, pengine walishathubutu, lakini aliona muda umeisha babu. Yes. Na kitu kingine ambacho amekizungumzia kuhusiana na muziki wa Singeli, Petit Money amezungumza na kusema kwamba muziki wa Singeli watu hawatakiwi kuukataa kwa sababu una vijana wengi ambao wanafanya, kwa kuukataa utawafanya vijana wengi kuvunjika moyo. So uendelee kusapotiwa kama ambavyo tunaona watu wanafanya, wanasapoti vijana ambao wanakuja damu changa kwenye muziki wa Singeli, waendelee kusapotiwa ili vijana waendelee kuamka na sanaa ikue kwa ujumla. Ni interview ambayo ameifanya Petit Money kwenye chombo kimoja cha habari. Amezungumza vitu vingi sana. Mmoja kati ya vyote ni hivyo ambavyo amevizungumza kuhusiana na career yake kuanza mpaka kufikia sasa hivi. Yes, mimi naitwa Katie, the Air Personality, na hii ni Stein TV.